Sana na mambo bado yapo.
Wakati tunazungumza Mansur, nikawa natafakari kitu kimoja. Hivi karibuni tumesikia Bwana Mkunda ripoti ya CAG ikisomwa na wanatajwa wale ambao wanasababisha madudu kuwa ni wafanyakazi hawa ambao nyinyi pia ni watu wenu. Sasa huwa nikatafakari nikasema kabla haijafika huko wale watu wenu kuingia kwenye kulalamikiwa, ambayo mwisho wa siku inaweza ikarudi kwenu pia, ili muweze kuwasimamia kwa maana ya kuangalia namna gani ambavyo mnaweza mkawatetea kwenye vitu kama huwa mnafanya kitu gani cha tofauti ambacho kisiwapelekee hawa kuingia kwenye kuwa wanasababisha madudu mara kwa mara?
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, maana bana mwenyekiti naona hapa kapiga tai, lazima niheshimu nafasi yake. Yes. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sema kwetu si ni mwenyekiti wa WAKUDA.
Basi kwa nafasi yangu naomba nimtambue kama mwenyekiti wa kipindi hiki. Yes. Yes, ni kweli kwamba kama ambavyo nilisema awali kwamba sisi vyama vya wafanyakazi pamoja na mambo mengine hatutetei uovu.
Mm.
Sisi kama vyama vya wafanyakazi tunahakikisha kwamba tuna preach watu wafuate maadili yao ya kazi, watu wafuate taratibu za kazi zinavyosema
Sawa.
Mm.
kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo kama jukumu letu sisi vyama vya wafanyakazi pamoja na mambo mengine, sisi ni pamoja na kuwa insist wafanyakazi wafuate maadili yao ya kazi. Na pale anapokosea sisi vyama vya wafanyakazi tunasema na tunazungumza. Yes. Na huyu ndugu yangu aliongea kwamba vyama vya wafanyakazi sasa hivi vimeshapoteza, vilikuwa vya zamani sio vya sasa hivi.
Mm.
Kwa mtazamo wake anaweza kuwa right, kwa sababu pia approach inatofautiana. Approach ya zamani vyama vya wafanyakazi vilikuwa vinaonekana enzi hizo, toka enzi za vilivyokuwa vinaanzishwa miaka 1800 na kitu huko, vyama vya wafanyakazi vilianzishwa kutokana na msigano kati ya mwajiri na mfanyakazi. Wafanyakazi wakaona wajiorganize, waliokuwa chini, waliokuwa wanaona kwamba hawapati faida, hawatendewi haki, wafanyeje, wakawa wako against mwajiri, wanagombana, wanapigana. Unaona? Lakini hizo zilikuwa ni zama hizo. Sasa hivi tumeshakuwa regulated, tunafuata taratibu na approaches zina differ. Kwa sasa hivi ukianza kuangalia professionalism imeongezeka sana kwenye vyama vya wafanyakazi. Watu wasomi wengi tuna kwenye vyama vya wafanyakazi, tuna madokta, tuna nani, umeona? Hata ILO pia na yenyewe imeshatuwekea utaratibu ambao ni mzuri. Kwa sasa hivi badala ya kuenda kupigana, kuenda na mapanga, kuharibu vitu, no, sasa hivi tunakaa chini, tunajenga hoja.
Mm.
Tunajenga hoja, hoja zetu zinakuwa za nguvu na zenye akili. Tunafika point tunafikia win-win situation. Vyama vya wafanyakazi sio adui sehemu ya kazi. Chama cha wafanyakazi ni partner katika sehemu ya kazi.
Mm.
Yes.
Hivi vyama vya wafanyakazi mnavyovisimamia vinajumuisha pamoja na wafanyakazi, si ni waiteje, kazi ambayo sio rasmi, nikiwa namaanisha kuna wafanyakazi wa ndani, kuna vyama vya madereva wa daladala, makondakta, mnajumuisha na wale?
Yes, hao wote ni wanachama wetu. Kwa mfano kama uliowasema hao moja kwa moja, kwa mfano wafanyakazi wa nyumbani, majumbani, kuna chama kinaitwa Chodau, kinadili na hao mahotelini, majumbani, umeona?
Mm. Mm.
Lakini kuna chama kinaitwa Kotuti, chama cha mambo ya communication, mambo ya usafirishaji na nini.
Mm.
Wapo wanachama ambao ni madereva, ukienda kwa ATC wapi nao, lakini vile vile ukienda kule kwenye treni kuna chama kinaitwa TRAU ambacho kinadili wafanyakazi wa reli na nani nyinginezo.
Mm.
Lakini pia sasa hivi tunaenda mbali zaidi, tumeanza kuanza utaratibu wa kuweza kuorganize hata ambao ni sekta isiyo rasmi, informal sectors. Kwa mfano unakuta labda wa bodaboda, wa sijui nani, wale wote tunatafuta mazingira kuona jinsi gani ya kuweza kuorganize pia.
Mm.
Kwa hiyo chama cha wafanyakazi in its totality ni sekta ambayo ni kubwa sana.
Mm.
Nimewaza kitu kimoja wakati Exaud anauliza hilo swali. Kwa mfano umesema kuna hivyo vyama kwa mfano kama Chodau, na nataka kuona utofauti au misingi au mipaka ya utendaji wa kazi kwa vile vyama na nyinyi, yani ipi mipaka na majukumu yenu kwa huyu sasa mwanachama?
Yes, sisi TUCTA kama TUCTA, mwanachama wetu sisi ni kile chama ambacho kinamuorganize yule mfanyakazi, na chama ndo kinadili moja kwa moja na yule mtu kule chini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ndo demarcation. Lakini sisi kwa the highest level, kwenye level ya juu, sisi ndo bargaining. Wale pia wanaruhusiwa kwenda kubageni na waajiri na serikali na nini, lakini ili kuwa na nguvu kubwa ndio maana tunaungana sisi wote kama wafanyakazi, kama jeshi lililo imara, ili tunajua umoja ni nguvu.
Mm.
Kwa hiyo sasa kwa umoja wetu tunakuwa na hoja mbalimbali ambazo tunakaa nazo, ambazo kama tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza na serikali kwa mujibu wa taratibu ambazo tumezipanga, Tunakaa sasa TUCTA sisi ndo tunabeba ile hoja, agenda ndo tunaenda nayo mbele, ambayo pia inakuwa na nguvu kubwa sana kuliko kienda chama kimoja kimoja.
Chama kifanye jambo gani ki disqualify kuwa mwanachama wenu?
Sorry?
Ili chama kiwe hakifai tena kuwa mwanachama wa TUCTA, kiwe kimefanya nini?
Okay. Kuna sababu mbalimbali ambao kuna vitu mbalimbali au qualities mbalimbali ambazo chama kinaweza kuwa member kwenye TUCTA kwa mujibu wa katiba yetu. Kuna vitu vingi, mojawapo ni kwamba ni lazima kwamba kile chama kiwe ni chama ambacho kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya nchi na amesajiliwa na msajili wa vyama vya wafanyakazi Tanzania. Lakini kama ilivyo kwenye katiba yetu pia kiwe kinaweza kulipa ada kwa mujibu wa taratibu ambazo tumejiwekea sisi wenyewe ndani. Lakini pia kuna mazingira ambapo chama kinatakiwa kuna kufuata general taratibu zile zote ambazo siwezi kukumbuka exactly ni ipi, lakini zipo nyingi ambazo anatakiwa kufuata. Kwa hiyo anapokuwa amevunja taratibu kama hizo, tunaweza kumuita na kuzungumza naye na kumrudisha kwenye mstari mara mbili mara tatu, lakini kuna wengine anaweza kuamua tu wenyewe, kwa sababu kila chama kina ile autonomous powers, kinaweza kika decide by itself kwamba bana sisi hatutaki tena kuwa wanachama, wanaondoka, wanaweza kuondoka. Lakini toka tumeanza hatujapata chama hata kimoja ambacho kimejitoa. Zaidi tunapata application ya vyama vingi vinataka kujiunga na shirikisho.
Kuna malalamiko mengi ya wafanyakazi hususan wa sekta binafsi kuhusiana na malipo. Ukizungumza na kuna makampuni kadhaa, ukizungumza nao unasikia sisi tuna mwezi wa 8 huu mwaka hatujalipwa nani. TUCTA huko nyewe mnaingiaje au hamna msaada wa kumsaidia mfanyakazi mmoja mmoja na chama chake watu walipwe?
Mzee, sisi tunaingia moja kwa moja. Sisi TUCTA tunaingia moja kwa moja kwa sababu kama chama chetu ambacho ni mwanachama wetu ameingia, maana yake na sisi tumeingia moja kwa moja hapo. Umeona? Kuna taratibu mbalimbali ili kuhakikisha kwamba sisi kama chama au kama kwa mfano kama Chodau for instance. Ili TUCTA tuweze kujua ni lazima Chodau aje ripoti kwetu au tupate pia communication direct kutoka kwenye chama husika au kutoka kwa mwanachama, kwa sababu huwa tunapata pia communication moja kwa moja kutoka kwa wanachama wetu. Kwa hiyo wanachama wanakuja wanatuambia sisi na sisi tunarudi kwa chama husika. Kwa maana kuna jambo hii, kuna shida hii na hii sehemu fulani, fuatilia, na sisi tunasaidia kufuatilia. Lakini pia kuna mazingira ambapo tuna communicate direct na idara ya kazi. Kwa mfano kamishna wa kazi ambaye pamoja na majukumu yake mengine ni kufanya ukaguzi katika maeneo ya kazi, kuangalia sheria na maslahi ya wafanyakazi kama yanatolewa. Kwa kila mkoa tuna hizo ofisi. Kwa hiyo tunafanya nao kazi kwa karibu. Pale ambapo tunakuwa tunapata shida kidogo, tunashirikisha afisa kazi, tunaenda nao. Lakini vile vile zile sehemu ambapo wafanyakazi hawapati haki zao, sisi kama chama tunaweza kumapproach mwajiri na kuzungumza naye, lakini pale inaposhindikana, sisi kama vyama tunasaidiana kuhakikisha kwamba tunaweza kushtaki na kupeleka mwajiri mahakamani kuhakikisha kwamba haki na maslahi ya wafanyakazi.
Na hizo kesi mmekuwa nazo?
Tunazo nyingi sana. Tunazo nyingi sana na nyingi tunashinda. Ukienda kufuatilia kesi ambazo zinahusiana mambo ya wafanyakazi, mahusiano ya wafanyakazi kati ya mwajiri na mfanyakazi, ukienda kule kwenye tume ya usuluhishi na upatanishi, kesi nyingi ambazo ripoti inaonyesha kesi nyingi ambazo zimeshinda katika maeneo yale ni zile ambazo tunazisimamia sisi vyama vya wafanyakazi, kwa sababu ndio area yetu of profession. Yes.
Sawa, bado tupo na kama mtu ana maswali na maoni pia, kisa naweza kuwatajia namba zetu ambazo zinaruhusu kupokea ujumbe na kupiga simu pia. Kama kuna mtu ambaye ana changamoto yake aidha na chama chake anataka kufahamu afanye nini, aanzie wapi kuwaona TUCTA, pia anaweza akawa na hayo.
Na tutakaporudi kuna kitu nimeona pia kinazungumzwa kwenye mitandao kuhusu masuala ya kikokotoo na mchango wa TUCTA kwenye haya. Mbona umefurahi?
Wafanyakazi hapo.
Wakati nakutajia namba, nikishakutajia namba basi kama utakuwa na chochote pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0683 80 29 66. Hapo utapenyeza ujumbe mfupi kama una swali lolote kuelekea kwa TUCTA na masuala hayo mengine utatuma kupitia nambari ya 0683 80 29 66. Kwenye kikokotoo mnasaidia vipi? Sisi ni wafanyakazi, tulikuwa chini yenu, mmetutetea kama shirikisho, nyie mpambane, mmesema mjetupambania. Kwa hiyo kwenye kikokotoo
Mnaingiaje?
mnaingiaje?
Wakati unajibu hilo, kuna changamoto kwanza, kabla hajajibu wanaingiaje, kuna changamoto ya watu kutokujua vizuri kwa sasa hivi ni nini kinaendelea kwenye hilo. Yaani kwa sasa hivi mfanyakazi labda akistafu ni nini kinatokea, au akiacha kazi ni nini kinatokea. Mtu apate kwanza picha ya kinachofanyika kwa sasa, afu ndio uweze kumwambia nyie mnafanya nini.
Asante.
Nashukuru sana kupitia kwa mwenyekiti.
Mm.
Naona amepiga hizi ni nyundo za maana.
Ukisikia kikokotoo tu
Yes, ni kweli kwamba kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, lakini pia sheria za kimataifa, na ambayo Tanzania ni moja ya nchi ambazo kwa tumeridhia ile mikataba ya ILO ya kuhakikisha kwamba tunalinda hifadhi ya jamii, yani mfanyakazi anakuwa na hifadhi yake anapokuwa anastaafu, ameishiwa nguvu, hawezi kupambana, hawezi kuja studio kama mlivyo nyinyi hivi leo,
Mm. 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 Mm.
Mm.
basi kuwe na kitu ambacho kitaweza kusustain maisha yake.
Mm.
Sasa pamoja na mambo mengine, kuna swala zima la hiyo hifadhi ya jamii ambapo sasa hivi unapofanya kazi kutokana kwenye kipato unachokipata, then utakuwa unachangia kidogo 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 kwenye utaratibu ambao serikali imetuwekea kupitia hiyo mifuko ya hifadhi ya jamii,
Mm.
Mm.
na hiyo itakuja kukusaidia utakapokuwa umestaafu.
Mhm.
Lakini ile fedha ambayo unakuwa unachangia katika kidogo kidogo, ile fedha inachukuliwa inaenda kuwekezwa katika miradi mbalimbali ili izalishe faida, ili mwisho wa siku utakapokuja kuwa unapata yale mafao yako at the end of the day, then unapata nayo kitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ndo the general concept ya hifadhi ya jamii na swala zima la kikokotoo.
Mm.
Kwa hiyo kikokotoo kama inavyosema kwamba ni ile calculations ndio maana ya kikokotoo, calculations ambazo zimewekwa, ambazo hizo sasa ndizo zitakazokuja kudetermine ni kiasi gani mtu apate kutokana na muda aliochangia, lakini pia na kiasi ambacho alikuwa amechangia at the end of the day.
Ndio. Mm. Eh. Mm. Ndio.
Hicho ndicho ambacho kimsingi ambacho kinafanyika.
Mm.
Yes, lakini sasa kama ambavyo amesema Kisa kwamba sisi TUCTA sasa inakuwaje kwenye
Mm.
Mm.
swala zima la hiyo kikokotoo, tunaingiaje hapo?
Mnaingiaje ingiaje?
Hifadhi ya jamii ni sekta ambayo sisi inaendeshwa kwa utatu. Kwa utatu, yani serikali, sisi wafanyakazi na waajiri.
Mm.
Na katika utatu wetu huo, previously au hapo zamani nakumbuka kulikuwa na kanuni mbalimbali ambazo zinatumika katika kufanya ukokotozi, calculate, si ndio kukokotoa?
Mm. Mm. Ndo kukotoa.
Kukokotoa, ndio maana imeibuka hiyo neno kikokotoo.
Mm.
Yes, ilikuwa inatumika katika kufanya ukokotozi wa yale mafao ambayo mfanyakazi atakayo kupata. Lakini kitu ambacho kimekuwa maarufu sana sasa hivi ni ile asilimia.
Hiyo ndo kubwa.
Asilimia.
Mm.
Na hii mifuko iko ya aina mbili. Baada ya mifuko kuunganishwa mwaka 2018, kuna mifuko ya aina mbili ambapo kuna mfuko wa NSSF lakini pia na wa PSSSF.
Mm.
Sawa. Na mfuko wa PSSSF ni mfuko ambao unadili na wafanyakazi wa sekta ya umma, lakini pia mfuko wa NSSF ni ule ambao unadili na sekta binafsi. Kwa hiyo kutokana na mabadiliko ambayo yamefanyika hivi sasa baada ya study kuonyesha kwamba kikokotoo kilichokuwa kinatumika hapo awali kilikuwa kinaonekana kwamba hakikuwa sustainable, yani hakikuwa endelevu kwa mifuko.
Mm.
Mifuko baada ya kufanya kutoa huduma kwa muda mrefu, ile mifuko ilikuwa inaonekana inakufa.
Mm.
Kwa mfano nakumbuka kulikuwa na mfuko unaitwa PSPF.
Mm.
PSPF ambao ulikuwa ni mfuko ambao kanuni yake ilikuwa ni watu walikuwa wanapata 50% ya kile kikokotoo chao. Kwa hiyo hiyo pale ilionekana kwamba kiwango cha fedha kinachoingia ambacho watu wanachangia plus mwisho wa siku atakachokuja kulipwa ile kiwango cha 50%, mifuko ilikuwa haiwezi kusustain, ndio maana PSPF ilikufa.
Mm. Mm.
Ukiangalia afya ya mfuko uliokuwa nao huu PSSSF na ukilinganisha na ule wa NSSF, NSSF ulikuwa na afya kubwa zaidi kuliko huu wa PSSSF.
Mm.
Ni kwa sababu ule wa NSSF walikuwa wanafanya malipo yao ya 25% ambayo ilikuwa ndo hiyo 25% ya ile fedha ambayo walikuwa wanapata. Lakini kwa huku PSSSF ilivyokuwa ile 50% ndio ilionekana ilikuwa na shida.
Mm.
Kwa hiyo katika mabadiliko ambayo yalikuwa yamefanyika, ni kweli kwamba watu wengi sana kutoka kwenye sekta ya umma wameathirika kwa kile amount ambayo walikuwa wanapata, ile lump sum imeshuka sana.
Mm. Imeshuka.
Lakini kuna faida nyingine ambazo zinapatikana kutokana na mabadiliko ya hiyo sheria ambayo inatumika hivi sasa, tofauti na ilivyokuwa kule kwa watu wenzetu wa NSSF.
Mm.